Utasikia Mpizi akifungua ni atakuja wa kwanza. So the moment atakuona kiburi yake iko juu. Lakini unacheza cool. Mimi sijakuja kwa ubaya. Nimekuja tu kwa sababu nataka nini? Kuwasaidia vijana. Lakini watu washaona nini? So tumejaribu kutega watu hapa, hata kama itakuwa maybe 10,000 views ndizo tumetega hapa. Ndio wafuatilie hii kuona kama akina Mpizi wataingia hapo.
Guys, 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 guys. It is Dmk Favoured in the house mwenyewe hapa hivi. Na leo mambo ni moto, sema kumewaka moto. Sema kumewaka moto. Katumbili ataweka wapi kichwa yake? Ataweka wapi kichwa yake? Najua alikuwa anatafuta kipindi yenye atakuja sasa kuwekelea Dmk Favoured TV hapo aseme sijui ati yeye ndiye alikuwa ametuma mafingumu, lakini tumeshawajua, tunawajua, tumewasoma mpaka mwisho pale. Guys, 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 hakuna pa kujificha. Round hii nawaambia ni story after story, hakuna lingine, expose after expose. Mnakuja na ujinga, tunawaanika pale, hakuna kutulia, ni kusonga nalo kwenda kuenda pale. Wenye wivu wajinyonge, shauri yao, si ndio? Wa kuongea matope waongee, shauri yao. Lakini kitu cha muhimu ni ya kwamba message lazima ifike nyumbani, message lazima ifike nyumbani, lazima ukweli ujulikane, lazima the whole world ijue kwamba these people are cons, ni wezi, ni wakora. Mapasta pia ni wakora wengi kabisa. Hey. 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 Eh? Hiyo ni ukora ya hali ya juu kabisa. Guys, by the way, hey, Katumbili, senior Dave. You are the master planner. Master planner mwenyewe. The master planner. Unazipanga kuzipanga kweli. Congratulations by the way. Congratulations. Continue planning, eh? Continue planning. Lakini mambo ingine ya michango manze, hiyo hapana. Over our dead bodies. Hatutakubali as long as we are still alive. Hatutakubali. Chapa kipindi, wekelea watu wa watch. Hizi vitu zingine za ufala hatutakubali. Conning people imeisha, imefika mwisho. Tumefika mwisho wa kukoni watu, hatutakubali tena. Now, kila kitu ambayo imekuwa ikifanyika kwa giza lazima ikuje kujulikana pale, ikuje kujulikana kwa mwangaza. Lazima kila kitu ikuje kujulikana. Kuna hao watu ambao ni viwete wa akili, hawafikirii. Mtu hata ukimletea ukweli na kaa namna gani bado atadoubt, atasema ni uongo, ni uongo, ni uongo. Lakini this time round lazima mtii. Lazima mtii, mkubali mkatae, lazima mtii. Kila kitu iko kwa ground, kila kitu iko, kila kitu iko. Wale ambao wako kule Gulf, wale wanawake wanakuwa kule Gulf wenye wamejaza matusi kama choo hapo, eh? Hawaelewangi na washikanishangi chochote. Eh? Shauri yenu, shauri yenu, wacha wenye wanafunguka macho wafunguke macho, wa maintain mifuko yao ikuwe full. Waache kutumia mifuko yao ovyo ovyo. Ndio at least pia kule nyumbani waweze kusaidia wazazi kule nyumbani na watoto wenye waliwachwa kule nyumbani, na waendeleze pia biashara zao, wafungue biashara, wapanuke. Yes, tunataka watu wakipanuka, sio kwenda kuwa hapo hivyo mnakoniwa pesa kiujinga, kiufala, kinini na nini na nini. Watu waerevuke, wapate akili, wajue hii Kenya haitaki mtu mjinga, mtu mpumbavu. Ukikaa vibaya unasetiwa, ukikaa vibaya unapangwa. Watu mmekuwa mkipangwa. Mmekuwa mkipangwa kishenzi. Kishenzi type. Mmekuwa mkipangwa. Lakini sasa wakati wa wapangaji umeisha. Sasa ni waangalie kwa macho. Chapa kipindi, wekelea watu wa watch, ridhika nayo. Sawa. No more utapeli, no more wizi, no more ukora. We will not accept that over our dead bodies. Hatutakubali siku hata moja. So guys, kuko hivi. Kuko hivi. One and the only one, Jerry. Jerry. Walikuwa wanamuita Gaddafi pale, lakini hilo jina Gaddafi hatulitaki. Hilo jina Gaddafi lenye alibandikwa na Katumbili hapo hatulitaki. No, jina lake anaitwa Jerry. Jamaa ambaye alikuwa anafanya pale kwa kitu Katumbili. Lakini kwa sababu Katumbili alijipenda kabisa, akataka kila kitu, pesa zote ni zake, kila kitu yote ni yake pale. Za michango kila kitu pale ni yake, yote ni yake. Naye Mungu ni nani? Mungu alalangi, nawaambia Mungu alalangi. Mungu alali hata kidogo. Now the evidence is here. Na si ati kila siku tutakuwa tunatoa evidence, kila siku tunatoa evidence. Day after another zitakuwa zinakuja kukuja. Jerry si ati ako na evidence moja?
Si ati ako na moja, ziko nyingi, ziko nyingi. Wakulia na jicho moja walie. Wakulia na jicho moja walie, because mark my words, it is just the beginning of the game. Watch the space. Tunasonga nalo sasa guys, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka sasa kwa zile recordings ambazo zimekuwa pale kwenye ground. Hiki kipindi kikipangwa, hiki kipindi ya mwisho mwisho, Ikipangwa kila kitu pale guys. Hey, ikipangwa. Msikie vile master planner mwenyewe anawapatia vijana pale hivyo, maneno venye wataweza kusema pale, kupanga kila kitu mpaka wanacheka wote pamoja. Wote pamoja wanacheka. Ulisikia wapi? Now it is your time. Now it is your time. Inachezwa na irudiwe tena. Inachezwa na irudiwe tena. Na itaishi hapa. Lazima watu wajue you are cons. Nyinyi ni wakora. Nyinyi ni wakora. We serve the living God, and that's why this Almighty God anatukujia na mambo mapya each and every day. Mkifikiria mnashinda, Mungu wetu ndio anatushindania sisi. Sisi hatuamini kwa mtu, kwa binadamu, tunaamini kwa Mungu. So nyinyi mko hapo, endeni kuamini kwa mtu huyo Katumbili, endeni kumwamini kabisa na mzidi. Wale ambao wanafunguka macho wafunguke macho, waweze kuprotect their pockets. Sema pockets, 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 waweze kuprotect pockets zao, si ndio? Watu wamelagaiwa kwa muda bwana, watu wamekuliwa pesa kwa muda, pesa nyingi, Pesa nyingi, but it is enough. Ridhikeni na chenye mmeweza kulaghai pale, na mkicheza hizo yenye mmelaghai, Mungu atawapatia punishment. Kwa hiyo jinga mmekuwa mkifanya, ulaghai mmekuwa mkilaghai watu pesa, na nyinyi mapasta wakora wezi, Nyinyi wote wenye mmekuwa involved katika hii maneno, kiboko ya Mungu lazima itawafuata, lazima itawafuata, lazima itawafuata. Siwafichi, siwafichi. Wenye wamelia machozi kwa sababu pesa zao mmeweza kuwachukulia, lazima kiboko mtakapatana nacho. Siwafichi, Yote tunasema ni ya Mungu, yote tunasema ni ya Mungu. Now nafikiria hapo nyuma mmeweza kusikia ka audio, nimewaguzia ka audio kadogo tu pale nyuma. Sasa now full video, full audio iko hapa. Nataka muisikilize kutoka mwanzo mpaka mwisho, na sio hiyo peke yake, ziko nyingi, na sio audio peke yake, video ziko zinakuja, zinakuja, zinamiminika. Let's go and listen to the audios and see how Master Planner Katumbili, Senior Dave and his crew, akina Elvis, wote vile wamekuwa wakipanga hii maneno, akina fake DCI Fred wote na ma fake pastors wote, kina Nancy, Msikie venye mipango yote ilikuwa inapangwa pale. Hey, watu tunabebewaje akili bwana? Wacha twende tukasikilize ile kitu ambayo iko pande hiyo. Twende sasa.
Ngumu jitayarishe. Vaa nguo zako. Vitu zako umekuja nazo ama ulikuwa umeziacha huko? Uko nazo. Right. Yako inaanza. Ya makudumu rafiki yako.
Eti Tycoon.
Kwanza uweke huyu msee Tycoon.
Yaani nataka kunitandika. Nachukiaga set za kutandikwa.
Na Bravo ndio atakaa.
Lakini unajua the advantage inakuwa ni hapo. Unaona mwenye amekutandika?
Lazima siku moja
Lazima mtapatana.
one day, one day lazima utafika siku yako.
Lazima.
Yeye kwanza kupiga sikia wewe unaona kama ni rahisi. Anaweka Biblia chini.
Huyo ni Bravo.
Bwana.
So mimi nataka kwenda hapo hapa
No. Eh.
na venye nimepanga hivi, ikae like kuna ugomvi katikati yako na ama Fingumu.
Mafinguni.
So wewe ni umekuja hapa kwanza, kwa sababu nataka vijana wangu niona wako na nguvu. Sasa hiyo itakuwa ni kama ni usiku, sawa? Ni usiku. Okay, siku wasijue ni saa ngapi. Niona kuna ujinga ya kusema watoto wanafanya nini. So venye umekuja niseme, okay, have money. Sasa na nani nimtolee do?
So lazima tukuwe na ndoo. Usionyeshane sana kwa kamera hizo pesa, lakini pia hiyo unajua hiyo ni strike hiyo.
Na hiki ni ya
Eh, nini?
Hiyo pesa yani
Oh, pesa.
vijana nikiwaita join game. Ndio unaweza kuitia kuitwa master. Yaani tuone tunataka sasa tuone mbaito tuingie huko hiyo hiyo pia tuko kwa mbiso wake itakuwa somehow. So unaelewa mesa? Eh? So wakati umeongea hapa 20 minutes ndio sasa huyu jamaa anakuja. Sasa umeacha kunipa kazi after nimekuchejia mpaka Charles. Sasa umepeleka Charles kwa Rusi.
Oh.
Unanielewa?
Nielewa.
Sasa ndio mtaanza
Kubishana sasa.
kubishana. Si unaona mafigumu unaishika. Ukishaunda hizo episode mbili, huyu jamaa lazima mtakosana kwa nimeenda. Lakini na utanijua. Utanijua. Unadhani huku naingia, huku na shindanga huku usiku mchana. Hao watu mtafanya. Naona mwambie washakunywa damu. Hawawezi toka wapi? So hiyo episode ishatoka kwa imeanza na wewe ukiwa studio fight, alafu ukaingia fight na Mafingumu.
So ya kwanza huyu ni anafanya.
Then huyu ndiye ataanza mpaka unaingia unasema, ah, master of the mahali.
Yo
Thank you, thank you. Kuna mtu unafaa kuwa na sifa. Duka ni za kidogo yenye inacho. Naweza tafuta hizo maneno.
brother.
Unaona?
Hizo za
Ndio nataka niwapange. Unaona Joe Bravo pia akiwa hapa anaelewa kitu. Elvis anaelewa. Unanishika? Sasa ikishaingia na lazima tuone vita yenu na Mafingumu lazima ikuwe ni vita ya mkono. Hauwezi nifanya kitu. Nani unashika hiyo? Nikikuangalia naona kuna bibi na mtoto. Utajua watakula nyasi huko. Hakuna kitu unaweza fanya. Nguvu ya Illuminati na wacha. Hiyo ndio tunajaribu kudeliver message. Now the moment huyu jamaa pale ikienda kulia atatoka. Kwambia nimeenda. Nimeenda nimekasirika hata nizaruka. Aondolewe. Ubaki peke yako.
Oh, sasa disappear.
Adisappear. Umenishika? Hata anafaa kuje na nini nataka ushike hiyo. Nataka akuje in form of so wacha tuanze kuleta vitu kama jaribu kuiweka nini. So wewe wakati umeachwa sasa, huyu mwanaume ananiambia nini? Hakuna kitu anayo. Unajua venye hao ni different. Unajua watu ni vijana. Hayo ni not video. Wacha nikae hapa. So ndio utasikia mpizi akifungua mlango, ni atakuja wa kwanza. So the moment atakuona kiburi yake iko juu. Lakini unacheza cool. Mimi sijakuja kwa ubaya. Nimekuja tu kwa sababu nataka nini? Kuwasaidia vijana. Lakini watu washaona nini? So tumejaribu kutega watu hapa, hata kama itakuwa maybe 10,000 views ndizo tumetega hapa. Ndio wafuatilie hii kuona kama akina Mpizi wataingia hapo.
Bo.
Umenishika? So Mpizi wakati ameingia, kiburi yake lazima ifanye nini?
Iko juu.
Iko juu. Unanielewa? Then huyu besti yake wataingia na yeye. Juu amekuja kazi. Mesa utaingia. Huyu jamaa Mpizi kiburi yake ikuwe juu, huyu jamaa atachukua hiyo pesa. Na wewe kwa mguu, buda si ndio mimi niko chama.
Oh, yaani sasa chukua hiyo ndoo yangu, sio?
Ya amechukua.
Oh.
Unamwambia ndio ujisaidie. Jamaa hata naende hapo nje hata anaweza kuja na maembe tu. Imeanza kuiku. Si watu wako zile za. Mbona unakula hizo? So Mpizi yeye anamwambia bro, usikule hiyo do. Buda, si unajua mimi sijakula bro. Umenitoa kwa street manze, alafu manze napata pesa unaniambia nisichukue, unaona?
Kwani wewe ni mtoi?
Hiyo argument. Then hiyo video ikifika 20 minutes ndio Elvis ataingia.
Oh.
Elvis akiingia pia yeye akuwe like akiona kuna pesa aseme labda asiombe. So wewe unamconvince asiombe, asiombe hizo pesa.
Wasiongee
Kwa sababu unataka tu vijana na unajua ukishakula hiyo pesa yako, so after tumeweka hiyo tutajua kutu.
vijana.
Umenielewa? But sasa the moment hiyo nini haitaonyeshana reaction sasa hiyo. Umenielewa? So the moment Elvis atakuja ni maombi. Unaona? Akikuja maombi pia ya argument hawezi kuja kama ameomba. Anaanza kusema hii pesa bro, unapeanaje pesa? Na venye last time ulitupiga.
Si unaona wewe pia uko zile za kama vita. Si unajua watu wanajuaga wewe ni kichwa.
Sasa mimi sikubali kumwongelesha vizuri.
Eh, zile na yeye anakwambia bro, chukua pesa.
Alienda amenifunika na tatu.
Chape kuja.
Wewe bana, mtu wa Illuminati akigomba.
Uko hapa.
Mimi
Uko hapa. Tuseme unaenda kumpiga unasikia hivi. Unaona? Hata huwezi rudi hapo tena. Yaani maidi inakugeuza.
siwezi kidogo sana.
Unakaa like hata umpigi lakini unaongea vibaya. Sijui kama ina make sense.
Yeah.
So the moment sasa another hiyo episode nyingine champagne hataingia. Apate Elvis na yeye ni kwa mama.
Kwa maombi.
Champagne kuingia, yaani yule mzee wa kutia na mimi niko jam, dosia kwa wapi hajafika.
Lakini zikachapa.
Unaona? Unanielewa? So champagne atakula nini? Atakula hizo do. Unaona, atachukua hizo do. The moment champagne atachukua do, bado inakaa like ni kama wanakusia. Unanielewa? Hey master. Hey master, asante, Mungu akubariki. Si unaelewa? Champe unanielewa? Master unanielewa? So lazima tuanze kuona kuna changes. Hata kama wewe utaenda, kutakuwa na changes tutaona kwa vijana.
Yeah.
Zenye sasa tutajua after viewers. Ni kweli? Then the last episode ama episode sasa yenye next ni huyu. Bravo atakuja. Bravo kukuja, the moment atakuona lazima ikuwe kuna vile mshaipeleka.
Shaipelekana.
Okay, maisha kutafuta. Unaona? Sasa hapo lazima ikae hawa watu wamepata.
Wanapatana.
Sijui kama tunaelewana.
Kwa hivyo ni kama nne. Sasa ni four episodes.
Mimi naona tuko na sita.
Six. Six.
Naona tuko na sita.
Hiyo inataka mayai.
Unanielewa? So huyu jamaa lazima mpatane. Obvious jamaa amezoea kabla kuamshana ama kabla kufika ni kuwezana. Lazima kuweza kukuwe kuna maneno discussion kwa kuja kwako.
Cold War.
Lazima tusikie venye this connection between you and me ipatikane. Kakuja. Kuwa nakuja kwa senior Dave kwa sababu ya mke wangu mwenye alikuwa amenipotelea. Hiyo siache. Una confusion mama. Wewe nikakupata ukitoka kwa senior Dave, ukaniandikisha kazi after mimi kufutwa, then ukapotea na funguo zangu za mizigo. Sasa hivi niko na mizigo nataka funguo. Unanielewa? Unapiga mizigo kutoka kwa wakati sasa unaenda kushikana hivi, jamaa atakushika hivi, basi vile atatoka hapo ni kama ni ai, unaona? Ai, unaona?
Kwa hivyo leo hakuna kugomba.
So
Ya zile nguvu.
okay, lakini Illuminati inaga vita. Illuminati ni mambo.
How about ama ni mapema sana. Tukianza kusema ile tabia kwanza kuna this guy wananiona tu hiyo.
Sasa hiyo ni pastor. Hiyo ni hiyo sasa ni pastor. Unanielewa? Sasa hapo ndo itafika the moment sasa huyu jamaa ameonyeshana ameogopa. You have to, lazima umfanyie kitu. Lazima ukuwe na kachupa. Ndio unaweza muweka hivi damu.
Anita.
Black pango.
Unaona? Mweke kitu kwa mdomo. Ni the moment Bravo sasa imekaa ni kama ameshindwa. But mjaribu sana kuweza kuleta hiyo ukali, hiyo vita itafanya vizuri.
Anaendelea kupanga kitu.
Huyu sasa huyu ni gaidi wamepatana na
Na mwenye alikuwa mgaidi wangu akaenda.
si unajua obvious ukimwacha
Kwa hivyo kuna betrayal hapo, sio?
what will happen? Na sasa hivi huwezi mbeba, hewa ni ba. Ilikuwa ni hewa ni nzuri, si ungebeba. Na huwezi mbeba. So ile kitu inaenda ni nini? Ni kumfanyia ile kitu yenye utamfanyia hata Elvis yaombe hakui sawa.
Haiwezi.
Na akiamuka anaanza kusema nataka master wangu. Niacheni tu niende kwa master wangu. Sasa hapo tukiona hivyo what will happen? Sasa ni pastor ataingilia kati atupee mwelekeo. Si hapo sasa ndio tutajua leo. Sasa wale walikula pesa pia tutajua. Maybe tunaweza wafikia wakienda Mombasa, wanasema anataka kwenda muone kwa master wao. Sijui kama inaingia.
Sasa nitakula. Nitasema mimi nichukue hela
So mesa amsha hizo episode.
Kabisa.
Utaenda na wewe hapa nje, mtoe ndo mlete hapa. Sawa.
Hii ya leo. Inakaa mayai 10 boil.
Hata mkitaka kupiga mayai.
So si hatuwezi enda kama hiyo pesa
Sawa. Nasema unaweza tafuta hiyo design. Tumesema tunacheza na kazi.
Tunaona imefika hiyo.
Ma chains za nini?
Yaani uko yani umepiga luku, hata suti sasa.
Eh, suti ya black. Unless niende kwa Kenya.
Eh, suti ya black.
Ichukue, ichukue, ichukue.
Unaweza ingia.
Huko hakuna mtu ako na haraka.
Yes, come.
Kubwa.
Wewe karibu.
Hebu ambie watu haraka.
Wewe usikuwe na mtu
Sababu naendaga naanza mimi kupelekwa mbio.
Saa hii hewa ni mbaya.
Eh.
Unajua? Saa hii hewa ni mbaya.
Basi.
Naomba tu kwa heshima. Akigumu. Mimi naomba tu tengeneze hii. Wewe kwanza toka. Sawa?
Eh, Freddy. Freddy, yaani, poa sana. Acha niende kwa Kenya.
What's up?
Simu yangu iko bwana.
Niliweka huko nikalala mahali sasa
Yenye inakuja tu na bado. Poa sana. Naenda ho kwangu kubadilisha device.
Umeenda kununua kwenye
Hapa tunafagia ile wanasema nikaekae mkoa ya Illuminati kidogo.
Hadi kakatai.
Nilifanya hivi.
Unaona katai? Katai kameweka
nani?
Ile baba.
Uongo.
Sawa.
Sawa.
Ndio kaangalia.
Mambo. Mimi hapa. Halo, halo. Bravo. Wasema namna gani? Maana tumepata kama hii. Huyu jamaa si achangamke atoe nini tupate kwa Eh, ziko tu hapa.
Designer.
Sisi ni zile zimepigwa hizo ma. Oh.
Ukiwa umepiga simu, hiyo yenye anapiga, alafu mnacheki zile za mapasta wengine hapo hapo.
By the way,
Hizi za nini?
zile kama za mafadha
Eh, kitu kama hiyo
wako nayo
Uko na
ama ni azime ma
Wazima, wazima.
Azima, kuna azima kweli?
Nenda wazima, wazima, wazimu.
Labda niangalie wenyewe
Unaona hiyo kwa zima, hiyo kwa zima ni wewe.
Kaa hapa senge wewe.
Hiyo kwa zima ni wewe. Unaona hiyo kwa zima, hiyo kwa zima, hiyo
Wewe nini bwana, mbona unakuzingua hapa msenge?
Shoga.
No, thank you so much. You've heard it. Tomorrow, yet with another one.
Ai, what? Ati pasta waingilie hiyo imenimaliza power.
Sina chuki na mtu. Mimi napenda kuongea na evidence, yaani sitakagi ikae kama mimi na chuki na mtu. Hapana.
Hey,
Kwa hivyo wale wanatuita Illuminati whatever bullshit, huo ndo mchezo tulipanga tukawaletea nyinyi wapenzi watazamaji.
Hey, waambie tena.
Hakuna haja ya kuita mtu Illuminati.
Oh my goodness.
No need ya kuitana mtu Illuminati hapa.
Eh?
Hivyo ndo kuko.
Hivyo ndio kuko kabisa.
Na mafanzi wanafaa wajue vile huwa kunakuwa. Hamna mtu anaenda kukombolewa, hamna mtu anakuanga Mombasa.
Ehe.
Huwa wanatoka wote hapa studioni, wanatoka wote kule Thika studioni, wote wanaweza toka watu zaidi ya 12 wanabebana, wanaenda kuwakia Mombasa.
Ehe.
Hamnaga mtu ambaye amekombolewa ama amekombolewa nyumba huku, huwa anakuaga tu huku, anabebwa, wanaenda wote. Hata pastors wanabebwa, wanaenda.
Mungu wetu. Alafu Sunday wanaenda kanisani, wanaenda kudanganya watu ati wao ni waombezi.
Imagine, imagine, tusimdhihaki Mungu, alafu wanakuja huku wanatutusi sisi Illuminati, eh?
Hmm? Kabisa.
Wakati wao wanacheza na jina la Mungu.
So bad. It's so bad.
Sasa nani Illuminati? Who is Illuminati here? Kama sio wao, nani Illuminati?
Hata kuna watu wanasema hapa kwa comment wenye sasa kunitukana mimi ni wa Illuminati. Nani Illuminati sasa? Na wao wenyewe wanapanga hizo vipindi wenyewe.
Nani Illuminati? Na kipindi ndio hicho kinapangwa, unasikia hadi pastor anaambiwa ukuje. Mnaishi kusema Elvis, kesho nawekea video nyingine Elvis akivuta bangi akinywa pombe.
Ndo tujue nani mtume sasa.
Mtume anakunywa bangi na anakunywa pombe.
Na mko pale fire fire fire. Malaika ni Illuminati sijui nini.
Imagine.
Mimi naongea na ukweli mimi.
Na unajua sisi tuna, by the way, kwa hii nini yangu studio ya kwangu tunaongeaga na ukweli na evidence. Hakuna siku nishakuja hapa nikawaambia kitu na nikakosa kuwekea evidence. Hata niliwaambia kama kuna evidence mnahitaji na mniambie Malaika tunataka uongelee mtu fulani. Kama mtu fulani mimi simjui vizuri, nasemaga sitaki kumuongelelea. Example kama Elijah. Pastor Elijah, sitawahi muongelelea kwa sababu simujui. Sijai hata mpigia simu mimi. Lakini hao wengine, huyu Feki Bonoko, huyu Nancy na Joshua, hawa hivi wajaribu tu hivi kidogo, nitawekea mpaka ma evidence, mtashangaa. Yes. Kwa sababu hao ninawajua vizuri.
Sasa nataka Nikwambie dada yangu Malaika,
Ndio.
usingoje kukosana na wao, leta evidence hapa. Tupo katika nyumba huru, nyumba ya ukweli.
Ndio.
Leta evidence, usingoje tukosane na wao, njoo tupee evidence.
Kweli.
Huyo mama alinipiga makofi eti ananitoa mapepo na ni kipindi tumepanga.
Yaani ulipigwa makofi, ulilala ukiumwa makofi. Kuna mtu anasema hapa anaitwa Ajeli, wewe ndio uliwaambia Malaika ni Illuminati. Hebu kwanza hapo hivyo wanini, waambie hapo kina Ubaga waweze kuelewa.
Nataka muelewe mimi kusema yale yote ambayo nilisema ati Malaika ni Illuminati. Hiyo siku nilifanya under threats. Maisha yangu yalikuwa hatarini. Nilifosiwa kusema kile nilisema, na laiti singalisema huenda ningaliumizwa. Hata mnaona niliwaonyesha na majeraha kwenye mkono hiyo siku. Kwa hivyo nilisema hayo yote kutoka pale niwe nimetoka mzima. I was forced to do that.
Jesus.
You can say I was blackmailed to do whatever I did.
Mpaka ukasema kwamba ulikutana na mimi one year ago na tukalala na wewe na hata tujaionana.
Sasa mimi sijawahi onana na wewe. Kila kitu nilisema pale, niliambiwa utasema hivi ama tutakupiga. Na hata unaona niliwaonyesha vile nilikuwa nang'ang'ana na wao.
Jesus.
Ukiona huu mkono nilijikwaruza kwenye ukuta nikaumia, sababu nilikuwa nang'ang'ana na wao.
Oh my goodness. Oh my goodness. I'm very sorry that you had to pass through that for your truth to come out. It is so sad. Kuna mwingine hapa hivi bado vile tu ameishi kusema ati voice zangu mimi na wewe zilitoka wapi? Hata hapo waelezee, manake ni kama bado wako kwa nyungu.
Na mimi nitaeleza vizuri. Hiyo siku zile voice tulicheza zake Malaika, tulikuwa wote kwa studio, wakachukua simu yangu, walini threaten, wakachukua simu yangu wenyewe, ndo walikuwa na text Malaika, wananiambia tuma voice note, Malaika anarudisha. Kwa hivyo tukatumia hizo voice note ambazo tulimchatisha hiyo siku kuzichezesha pale kwa live. Hiyo ilikuwa yote ni kumchafulia jina, watu wamtoroke, anyamaze, awache kuongea ukweli. Hiyo ndo ilikuwa lengo kuu ya kumchafulia jina hiyo siku, na nililazimishwa kufanya hayo yote.
Yes. Kuna huyu anaitwa Ani Ngunyi na amekuwa kweli kweli akinitukana sana. Ani Ngunyi anauliza audio zenye ulikuwa nazo ulitoa wapi za Malaika? Okay, mimi hapo nitaelezea. Audio zenye zilipigwa pale kwa studio ni ilikuwa zangu, na mimi sijaikataa from day one. Zilikuwa zangu mimi na Jerry, na hizo audio walizipiga kwa sababu nini ilikuwa tunapanga vile tutakuja live. Jerry alikuwa already anapanga kutoka pale hivyo achapishe jina atoke pale hivyo, kwa sababu alikuwa akitokea huko nje anataka wengine wanataka kumpiga ama kumupiga risasi, kwa sababu yeye anaonekana nyakati zote yeye ni gaidi kule msituni. So hapo hivyo mahali walipiga hizo audio, walizipiga mahali na wakaacha mahali nilikuwa ninasema StreamYard.
Walipiga tu hapo hivyo, nilikuwa nasema tuweke watu 5 ama 10, na nikaelezea watu hapo kuweka watu 5 ama 10, nilikuwa namaanisha StreamYard. Na StreamYard hata uende kwa Google ukistream, yani wakati una stream unaweza weka watu 5 ama 10, yani mkuwe kwenye skrini moja mnaongeleshana pamoja. Na Jerry ndiye alikuwa amekuja na huo nini, na huo mjadala, yani tukue wote kina Exposinga, kina Dante, Masai Girl, yani tuweze yani wote kusema yale yamekuwa ya kijiri. Sijui kama wewe Aniguji nimekujibu, maanake nimekuona kwingi umenitukana Illuminati, mama wa shetani, ulaaniwe. Thank you. I think nimekujibu jibu Anengunyi. Thank you so much.
Na wale ambao wamekuja hapa kuuliza maswali eti kwa nini nilisema hayo mambo yote nilisema, Hatutawajibu.
Yes.
Endeni kwa Director Lee ama DMK.
Yes.
Kuna video yangu nikiwa pale nilielezea vizuri kile kilitokea hiyo siku, nilielezea kinagaubaga. Kwa hivyo wewe, sababu umekuja leo na karibu sana, Welcome to the room of truth.
Ndio.
Karibu sana, njoo hapa tukwambie, nenda utazame zile video kwa channel yake Director Lee au DMK.
Yes.
Enda pale angalia, nimeeleza vizuri.
Yes.
My life was under threat. Hawa watu walinishika, watu zaidi ya 10 walitaka kunipiga sababu walijua mimi nina evidences na walijua kuwa nataka kuja live kuambia nyinyi ukweli, nyinyi mafans.
Yes. Yes.
Kwa hivyo walitaka kunipiga mimi mpaka waliniumiza. Nimeonyesha hadi mkono, waliniumiza.
Yes.
Huu ni mkwaruzo kwenye ukuta, huu ni mkwaruzo jamani.
Ndio. Yes.
Nilitaka kupigwa, na kisa cha kupigwa ni kwa sababu nilikuwa nachukua evidences za kuja kuwafungua nyinyi macho, mwache kutuma hela zenyu eti mnasaidia mtu, eti mapasta ni wa ukweli, eti sijui mission za ukweli. Hakuna kitu cha ukweli hapo. Mimi nilichukua evidence za kuwafungua macho, na ndo hizo nimeanza kuwachezeshea. Wakati walichukua, mimi nina simu mbili na nilikuwa nawaeleza vizuri, nina simu mbili, ndo hizi hapa, hizi ni simu zangu. Kwa hivyo hii evidence wakati nilikuwa nazichukua, nilikuwa natoa kwa simu moja natuma kwa nyingine, natoa kwa simu hii natuma huku, na wakati naenda studio naenda na simu moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo siku walipochukua simu yangu wakafuta hizo evidences, wakafikiria kuwa wamezimaliza, hawakujua zile nimeacha kwa simu wapi nyumbani.
Ndio.
Na hizo evidence ndio maana niko nazo hapa kufanya nini? Kuwasaidia nyinyi.
Oh, thank you so much.
Niko hapa na evidence. Mimi sikutaka niongee eti watu waone kuwa mimi nina roho mbaya au mimi namchukia Devi au mimi sijui nini. Mimi sikutaka hivyo. Na kuna fani mmoja anasema kuwa eti wewe ushukuru Mungu eti sababu wakati ulienda kwa Devi ulikuwa umechokora, saizi unang'ang'a. Dada, wacha nikwambie, mimi ni handsome, mimi ni handsome, mimi ni jiwe safi nakwambia. Kwanza ukipatana na mimi utashangaa. Mimi nilikuwa handsome kutoka kitambo, kutoka kitambo sana nikiwa mdogo. Mimi sijakuja hapa kwa handsome kwa hela za mtu bana. Najua kujiweka,
Ni ukweli. Ehe.
najua kujiweka, napiga zoezi.
Ehe.
Mi sina vitambi, umeniona vitambi mimi? Napiga zoezi langu mi na mimi mtu nimejiweka vizuri, wacha nikwambie. Sasa kabla hujaanza ku comment upuzi hapo, tafadhali wachia, njoo ujue ukweli. Wewe mtu ambaye labda ni class 6 dropout ama mtu ambaye this is cult. Hata Shakahola ilianza hivyo, Shakahola ilianza hivyo, na watu walikuwa wanafunga siku 10, mtu mpaka anafariki, anaambiwa this is a cult, lakini sababu ashaamini, hata mtu amwambie ni uongo, hataki kujua.
Yes. Ndio.
Hata Shakahola ilianza hivi, and this is a cult.
Hataki kujua.
Hii kitu ambayo inaendelea ni cult, na ndio maana imefunga watu wengi akili.
Ndio.
It is a cult.
Yes.
Hii ni cult.
Ndio.
Hata Shakahola ilianza hivyo.
Ndio. Jesus.
Kwa hivyo njoo leo uambiwe ukweli, na nimekuchezea mpaka audio, na hii audio nitakutumia Malaika uipost vizuri kesho kwa live ya kwa premiere, watu waweze tena kusikia upya,
Kabisa. Yes. Upya.
Na natangaza hapa, Kama hautaku unataka kusikiza hii audio vizuri tena, ipate kesho kwa Malaika saa 8 au saa 7 za mchana.
Yes.
Itakuwa huko
Watu waweza kuisikia kina ubaga.
Loud and clear.
Yes. Ay, it is so devastating. Like hata kuna mtu ana comment hapa anasema Pastor Nancy mbona aende kupiganisha watu pale hivyo kama anaombea tena kumharibia Malaika na mwenyewe ako na my 100,000 na si hizo 200,000. Kuna mahali mpaka nimemtumia ma 10,000, 10,000, 5,000, alafu aende pale aniharibie ndio aendelee kukula cha haramu. That is very wrong. Very wrong. Kama wewe haujaitwa na Mungu, wacha kuraghai watu kwa kutumia Bible ndio uweze nini dunia yote iweze kukufahamu. Unaweza hata ukanini, ende uombe, ende umwamini Mungu ndio Mungu aweze kukutumia kwa njia safi, lakini unaharibia Malaika. Malaika, wacha nikwambie, Malaika ndio Mungu ananipigania mimi. Watu kama hao mnaona hapa hivi wanaambiwa ninawalipa. Hakuna mtu nishalipa mimi hata shilingi moja. Hata Jerry wakati pale hivyo ndio akuja hapa, nilikuwa sijamlipa. Hata leo hivi sijamlipa pesa, hata ambaye nimemtumia ni ya mafans ambao wamemsupport ndio atengeneze hiyo screen. Ako hapa hivi anaweza waambia hata akiwa pale hivyo sijai mtumia chochote. So sijai lipia mtu yoyote ili akuje anipe evidence mimi. Never ever ever. Hey, Jerry, Jerry aki God akubless sana tu sana.
Na kila kitu ambayo mmekuwa mkituma hela zenu, it was pure acting. Mmetapeliwa, hamna pasta wa ukweli hapo, hamna mtume wa ukweli hapo. All of these are just a way of trying to get your pockets dry, mkauke kabisa.
Ehe. Kuna mwingine amesema ukiinua Biblia ndio watakuamini, ati uwaambie it was a pure acting.
Anafikiria sina Biblia kwangu, eh?
Hmm?
Subiria nitafute Biblia. Kama kweli tumefika hapo pa Tomasi ya kuwa unataka uone Jerry ameinua Biblia anakwambia ni ukweli hata baada ya kusikiza hii audio. Na unajua Malaika, nilikwambia juzi ya kuwa hata Senior Dave mwenyewe akijitokeza aseme kuwa ni ana act, bado kuna hawa zumbukuku kina Ngunyi sijui nani, Ani Ngunyi sijui nani, bado kuna hawa zumbukuku watakuja pale waseme kuwa hapana, umerogwa, huyo sio wewe unaongea. Bado wapo na kuna Tomasi ambao wanataka nishike Biblia.
Watasema master wao amerogwa haki. Eh? Watasema bado amerogwa, bado hawatamwamini kama anaongea ni yeye. Oh Jesus. Hey. Ulikombolewa na Mungu. Ulikombolewa, watu wanasema ulikombolewa na Mungu, ulipatana na mafi ngumu. Yeah? Hebu waambie mafi ngumu si muganga tu, ni mtu tu. By the way ameambiwa ati ameokoka.
Na wacha ngoja nikukate hapo Malaika.
Karibu.
Mimi hata mkinipa wiki moja, saizi siko Thika, lakini nikirudi Thika mnipe wiki moja, nitamtafuta Mafingumu mwenyewe na nitamleta niwaambie huyu jamaa ndo huyu hapa anasema ilikuwa acting. Na kile ambacho Senior ameona ndo maana ameanza kumusafisha jina. Na fungukeni, think ahead. Tuwe watu ambao tunatumia akili kuangalia usoni. Kile Senior mwenyewe ameona ni kuwa sababu Jerry amekuja amesema ukweli, Mafingumu pia naye atajitokeza. Kwa hivyo kabla hajajitokeza, wacha asafishwe. Same same thing ile ili happen na mimi nikasafishwa eti nitoke Illuminati. Nancy amekuja hapo mkora akaniombea. That is the same same script ile inarudiwa hapa. Mafingumu pia aokoke, ndo in case akija live watu waseme eti ameokoka. That is what is happening.
Angalieni usoni. Tusigwamishe akili sehemu moja tu, wacha tuweze kuangalia usoni. Angalia mbele, utaona kile kinafanyika. Anajaribu kuziba ukweli. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sababu washajua nimekuja hapa nimewaandalia ukweli. Anajaribu kuharakisha hicho kipindi kiishe. Anajaribu kuharakisha kiishe. That is number two. Na ndio maana unaona anasema Mafingumu sijui ndio huyu ametuonyesha mahali Charles wapo, sijui nini. Jiulize wewe kwa akili yako, mbona sasa hivi hamna michango? Mbona hamna michango sasa hivi? Charles wanajitokeza wenyewe tu. Ibrahim wanajitokeza wenyewe tu. Hamna mchango eti leteni pesa twende tukaokoa kina Charles.
Ndio.
Jiulize, mbona sasa hivi wenyewe wanajitokeza? Jiulize. Ukilinganisha na hapo awali ambapo ilikuwa lazima tuchange pesa ndio twende tuwaokoe, lakini sasa hivi wanajitokeza wenyewe, wanajitokeza wenyewe. Jiuliza, funguka macho jamani, funguka macho na akili.
Yes.
Kabla hujatype vitu hapa, waza kwanza, wacha akili ikupe kitu cha kutype. Usitype kabla ya akili kufikiria.
Ukweli.
Usitype kabla ya akili kufikiria, subiria akili ikafikiria kwanza, kisha ukatype.
Kabisa.
Na wale ambao wako hapa, naicheza audio tena. Yani nataka wewe zumbukuku ambao uelewi, ambao unaona kama sisi ni tuko tu kwa wivu, nairudia tena hiyo audio. Nataka kuirudia tena tena, na kama hautasikiza vizuri, kesho nenda kwa Malaika utaipata huko YouTube yake. Saa 7 saa 8 utaipata huko, isikize vizuri. Nawaekea tena.
Sikizeni hiyo audio tena, wasumbukuku.
Subiri ni connect.
Muweze kuelewa. Na Nehemia jina kubwa nimemuona hapa, aweza kusikia hiyo audio wakipanga kipindi cha Illuminati wakiwa wote pamoja. Ta ilikuwa Freddy na bibi yake Jay na Mafingumu, Bravo, Elvis, Tycoon, Champe, Senior, mpaka mahali wanasema mapasta. Sikieni hiyo audio tena, eh? Wacha aweke. Hey, hatari. Sumbukuku, wasumbukuku. Jina mpya hata nimesoma leo. Wa?
Narudia audio tena.
Karibu.
Sikiza vizuri hii audio, vile tulipanga kipindi cha Illuminati na vile kinaendelea. Sikiza vizuri tena. Wewe zumbukuku hapo, sikiza. Hii ni kwa faida yako. Hii ni kwa manufaa yako. Sikiza hii audio.
Waweke. Naenda jikoni kidogo.
Vaa nguo zako.
Bro. Okay. Unajua mimi na Devi, mimi ndio nilifanya Devi akakuja hapo Kiganjo.
Mafingumu jitayarishe. Vaa nguo zako. Vitu zako umekuja nazo ama ulikuwa umeziacha huko?
Niko hapa.
Uko nazo? Kazi Kazi yako inaanza.
Yeah.
Ya Mafingumu rafiki yako.
Eti Tycoon.
Kwanza uweke huyu msee mwanao. Tycoon. Leo tuko na pesa. Ngoja.
Gani hiyo? Unataka kunitandika? Nachukiaga set za kutandikwa.
Na Bravo ndio atakange.
Lakini unajua the advantage inakuwa ni hapo. Unaona mwenye amekutandika?
Lazima
Lazima mtapatana.
One day, one day lazima utafika siku yako.
Lazima.
Yeye hapa anataka kupiga sia, wewe unaona kama ni anaweka Biblia chini.
Bana za kutandikwa.
So mimi nataka kwenda ambao nishapanga nini? Na venye nimepanga hivi, ikae like kuna ugomvi katikati yako na Mafingumu.
Mafingumu.
So wewe ndio umekuja hapa wa kwanza kwa sababu nataka vijana wangu ndio wako na nguvu. Sasa hiyo itakuwa ni kama ni usiku, sawa? Ni usiku. Okay, siku usiku. Wasijue ni saa ngapi. Niona kuna ujinga ya kusema watoto wanafanya nini. So venye umekuja ni zile okay, have money. Sasa na nani nimtolee do? So lazima tukuwe na do. Usionyeshane sana kwa kamera hizo pesa, lakini pia hiyo unajua hiyo ni strike hiyo.
Na hiki ni aje ni
Hiyo pesa yani
Oh, pesa.
Vijana nikiwaita nje. Ndio unaweza kuitia kuitwa pastor. Yaani tuone tu, nataka sasa tuongee Bible tuingie huko hiyo hiyo pia tuko na Kiswahili kwa sama. So unaelewa mimi? Eh? So wakati umeongea hapa 20 minutes, ndio sasa huyu jamaa anakuja sasa umeacha kunia nipa kazi after nimekuchejia mpaka Charles. Sasa umepeleka Charles kwa Rusi. Unanielewa? Sasa ndio mtaanza
Kubishana sasa.
Kubishana. Si unaona Mafingumu naishika. Ukishaunda hizo episode mbili, huyu jamaa lazima mtakosana kwa bibi, lakini na utanijua. Utanijua. Kuna dhani umeingia huku na shindanga huku usiku mchana. Hao watu naona mwambie washakunywa damu, hawawezi toka wapi? So hiyo episode ishatoka kwa imeanza na wewe ukiwa studio fight, alafu ukaingia fight na Mafingumu.
So ya kwanza huyu ni anafanya.
Then Rudia ndio mpaka unaingia unasema, ah, master of the mind. Thank you, thank you. Kuna mtu unafaa kuwa na simu. Duka research kidogo ya Illuminati. Naweza tafuta hizo majina.
Brother.
Unaona?
Hizo za nini?
Nataka niwapange. Although unajua Bravo pia akiwa hapa anaelewa kitu. Elvis anaelewa. Unanishika? Sasa ikishaingia now lazima tuone vita yenu na Mafingumu lazima ikuwe ni vita ya mkono. Hauwezi nifanya kitu. Nani unashika hiyo? Nikikuangalia naona kuna bibi na mtoto. Utajua watakula nyasi wote. Hakuna kitu unaweza fanya. Nguvu ya Illuminati na wacha hiyo ndio tunajaribu kudeliver message. Now the moment huyu jamaa pale ikienda kulia atatoka, kwambia nimeenda. Nimeenda, nimekasirika, hata nikaruka. Aotolewe. Ubaki peke yake.
Oh, sasa disappear.
Adisappear. Umenishika? Hata anafaa kuje, na mimi nataka ushike hiyo. Nataka akuje in form of sawa. Wacha tuanze kuleta vitu inakaa mimi. Jaribu kuiweka nini. So wewe wakati umeachwa. Sasa huyo Mafingumu ananiambia nini? Hakuna kitu anaweza. Unajua venye hao ni different now. Unajua wacha hivi vijana. Na mimi ndio. Wacha nikae. So ndio utasikia mpizi akifungua mlango, ni atakuja wa kwanza. So the moment atakuona kiburi yake iko juu. Lakini unacheza cool. Mimi sijakuja kwa ubaya. Nimekuja tu kwa sababu nataka nini? Kuwasaidia vijana. Lakini watu washaona nini? So tumejaribu kutega watu hapa, hata kama itakuwa maybe 10,000 views ndizo tumetega hapa. Ndio wafuatilie hii kuona kama akina Mpizi wataingia hapo. Umenishika? So Mpizi wakati ameingia, kiburi yake lazima ifanye nini? Iko juu. Umenielewa? Then huyu besti yake wataingia na yeye. Juu amekuja kazi. Mesa utaingia. Huyu jamaa Mpizi kiburi yake ikuwe juu, huyu jamaa atachukua hiyo pesa. Na wewe kwa mfuko, buda si unajua mimi niko chama.
Oh, yaani sasa chukua hiyo ndio yangu, si ndio?
Ya amechukua. Namwambia ndio jisaidie. Jamaa hata naende hapo nje hata anaweza kuja na maembe tu. Imeanza kuiku. Si watu wako zile za. Mbona unakula hizo? So Mpizi yeye anamwambia bro, sikula hiyo do. Eh buda, si unajua mimi sijakula bro. Umenitoa kwa street manze, alafu manze napata pesa unaniambia nisichukue, unaona?
Kwani wewe
Hiyo argument. Then hiyo video ikifika 20 minutes ndio
Elvis ataingia.
Oh.
Elvis akiingia pia yeye akuwe like akiona kuna pesa aseme labda asiobee. So wewe unamconvince asiobee, asiobee hizo pesa.
Wasiongea
Kwa sababu unataka tu vijana na unajua ukishakula hiyo pesa yako, so after tumeweka hiyo ndio tutajua what next.
vijana.
Umenielewa? But sasa the moment hiyo nini haitaonyeshana reaction sasa hiyo. Umenielewa? So the moment Elvis atakuja ni maombi. Unaona? Akikuja maombi pia ya hawezi kuja kama ameomba. Anaanza kusema hii pesa bro, unapeanaje pesa? Na venye last time ulikupiga. Si unaona wewe pia uko zile za kama vita. Si unajua watu wanajuaga wewe ni kichwa.
Sasa nilikuwa nimuongelesha.
Eh,
Aliweza akanifunika na tatu.
na nakwambia bro, chukua pesa. Chape kuja.
Wewe bana, mtu wa Illuminati apigwangi
Uko hapa.
Mimi
Ni tuseme unataka kumpiga unasikia nini? Unaona? Hata huwezi rudi hapo tena. Yaani maiti inakugeuza.
sauti kidogo sana.
Unakaa like hata umpigi lakini unaongea vibaya. Sijui kama ina make sense.
Yeah.
So the moment sasa another hiyo episode nyingine champagne hataingia. Apate Elvis na yeye ilikuwa mama.
Kwa maombi.
Champagne kuingia, yani yule mzee wa na mimi niko jam dozia kwa wapi hajafika. Unaona? Si unanielewa? So champagne atakula nini? Atakula hizo do. Unaona, atachukua hizo do. The moment champagne atachukua do, bado inakaa like ni kama wanakusihi. Unanielewa? Hey master. Hey master, asante, Mungu akubariki. Si unaelewa? Chambe unanielewa? Master, unanielewa? So lazima tuanze kuona kuna changes. Hata kama wewe utaenda, kutakuwa na changes tutaona kwa vijana.
Vijana.
Zenye sasa tutajua after viewers. Ni kweli. Then the last episode ama episode sasa yenye next ni huyu. Bravo atakuja. Bravo kukuja, the moment atakuona lazima ikuwe kuna vile mshaipeleka maisha kutafuta.
Shaipelekana.
Unaona? Sasa hapo lazima ikae hawa watu wamepata.
Wanapatana.
Sijui kama tunaelewana.
Kwa hivyo ni kama nne. Sasa ni four episodes.
Mimi naona tuko na sita.
Yes.
Six.
Niko na sita.
Hiyo inataka maandiko.
Unanielewa? No, huyu jamaa lazima mpatane. Obviously jamaa amezoea kabla kuangushana ama kabla kufika ni kuwezana. Lazima kwanza kukuwe kuna maneno kwa kuja kwangu.
Corridor.
Lazima tusikie this connection between you and ilipatikana. Kakuja. Nilikuwa nakuja kwa senior Dave kwa sababu ya mke wangu mwenye alikuwa amenipotelea. Hiyo siaje. Kuna confusion mama. Wewe nikakupata ukitoka kwa senior Dave, ukaniandikisha kazi after mimi kufutwa, then ukapotea na funguo zangu za mizigo. Sasa hivi niko na mizigo nataka funguo. Unielewa? Unamwambia mizigo kutoka kule nje kule. Wakati sasa unaenda kushikana hivi, jamaa atakushika hivi, basi vile atatoka hapo ni kama ni ai, unaona? Unaona?
Kwa hivyo leo hakuna kugongwa.
So
Yaani
okay, lakini binafsi inaanza vita. Binafsi
How about Ama nimesema sana, siwezi kusema ile W kwanza kuna. This guy wananiona juu.
sasa hiyo ni baraka. Hiyo ni nini? Hiyo sasa ni baraka. Unanielewa? Sasa hapo ndo itafika the moment sasa huyu jamaa ameonyeshana ameogopa. You have to, lazima umfanyie kitu. Lazima ukuwe na kachupa. Ndio unaweza kuweka damu.
Eh,
Tena
Black Pango.
unaona? Mweke kitu kwa mdomo. The moment Bravo sasa inakaa ni kama ameshindwa. Basi mjaribu sana kuweza kuleta hiyo ukali, hiyo vita. Itafanya vizuri.
Anaendelea.
Ndio sasa huyu ni gaidi wamepatana na
Na mwenye alikuwa mgaidi wangu akaenda.
si unajua obvious ukimwacha
Kwa hivyo kuna betrayal hapo, sio?
what will happen? Na sasa hivi huwezi mbeba, hewa ni ba. Ingekuwa ni hewa ni nzuri si ungembeba. Na huwezi mbeba. So ile kitu inaenda ni nini? Ni kumfanyia ile kitu yenye utamfanyia hata Elvis aombe hakui sawa.
Haiwezi.
Na akiamuka anaanza kusema nataka master wangu. Niacheni tu niende kwa master wangu. Sasa hapo tukiona hivyo what will happen? Sasa ni pasta ataingilia kati atupee mwelekeo. Si hapo sasa ndio tutajua leo kwa.
Sasa wale walikula pesa pia tutajua. Maybe tunaweza wafikia wakienda Mombasa, wanasema anataka kwenda muone kwa masawa. Sijui kama inaingia.
Sasa nitakula. Nitasema mimi nichukue hela nipige.
So mesa tuchangamshe hiyo episode kabisa. Utaenda na wewe hapa nje, utoe ndo ulete hapa. Sawa.
Hiyo leo. Inakaa mayai 10 boil.
Hata mkitaka
So hatuwezi enda kama hiyo pesa
sawa. Sasa unaweza tafuta hiyo design. Tumesema tunaweza na kazi.
Ma chains
Yaani uko yani umepiga luku, hata suti sasa.
Suti ya black. Unless niende kwa kesi.
Suti ya black.
Chukue, chukue, chukue.
Inaweza ingia.
Hapo hakuna mtu akona haraka.
Yaani kwa kama karibu.
Kubwa. Hebu ambia sababu naendanga naanza mimi kupelekwa mbio.
Wewe usikuwe na mtu Saa hii hewa ni mbaya.
Unajua?
Saa hii hewa ni mbaya. Naomba tu kwa heshima. Avigumu. Mimi naomba tu tengeneze hii. Wewe kwanza tu. Sawa.
Freddy.
Fredrick.
Poa sana. Acha niende.
What's up?
Wala simu yangu iko mbaya basi. Nikalala yenye inakuja tu na basi. Poa sana. Naenda ho kwangu kubadilisha device.
Unaenda kunini huko nje?
Hapana, tunafanyia hapa. Vile wanasema nikaekae mtu wa nyumbani kidogo.
Hadi katai.
Ile
Unaona katai? Katai
Ile baba.
Uongo.
Sawa. Sawa. Mambo. Halo, halo. Bravo. Wasema namna gani? Bwana tumepata kama hii. Huyu jamaa si achangamke atoe nini tupate tu hapo.
Designer.
Ziko tu hapa. Sisi ni zile zimepigwa hizo ma
Imeisha.
Imeisha. Hii. Watu wameisikia kwa mara ya pili.
Kesho mtaipata.
At least imeingia kwa midomo za mini kichwa za watu wengine hapa.
Sasa kwa wale ambao wanaamini mitume na pasta za uongo na akina nani sijui, mimi nataka kuwaimbia wimbo mmoja ambao mnaijua. Na hii wimbo ujiimbie kila siku na umuombe Mungu kabisa. Hii wimbo inaenda kama mnavyoijua. Sasa naapa kuna miungu nitaamini,
Amen.
sitatia unajisi chakula cha ufalme, nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti, mi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanitia